Baba Levo kupitia ukurasa wake wa Instagram bana ameposti picha ya wanaye wakiwa swimming. Kuna wengine wamelala. Video hiyo bana ambayo inashika trending sana kwenye mitandao ya kijamii ya watoto wa Baba Levo.
Hey, baby. Oh, baby. Oh, baby.
Lakini Baba Levo bana aliandika caption ambayo watu wengi wamekuja wakaanza kujiuliza ameandika hivyo kwa sababu gani? Kwa sababu zipi bana? Video hiyo ambayo inaendelea kutembea katika mitandao ya kijamii hapo, lakini Baba Levo chini ya video hiyo aliandika caption ambayo inasema ya kwamba haya matoto yangu yanapenda raha sana. Haya, akaweka emoji za kulia, afu akaendelea kwa kusema kwamba yamshukuru Diamond, akaweka emoji za kulia, baba yao nilikuwa sina mbele wala nyuma, yangekuwa vijijini huko yangeoga mtoni. Baba Levo bana, afu akaweka emoji za kulia, akaweka spade. Unaona bana, Baba Levo bana ameandika ujumbe huo ambao ulikuwa unasema watoto wangu bana, unatakiwa mshukuru sana Diamond, kwa sababu Diamond bana imeonekana kumsaidia sana Baba Levo, ambao ni mtu ambaye amekuwa akimtaja kila mara kuwa Diamond ndo kila kitu kwangu, nilikuwa sina nyuma wala mbele, Diamond kanitoa huko nilipokuwa mpaka sasa hivi naanza kuitwa tajiri, watoto wangu wanakula wanachotaka. Ni kweli, hayo ni maneno ya kweli. Wadau na wenyewe walikuja wakaanza kusema, kulikuwa kuna komenti 900, 900 na kadhalika, lakini sisi tutaenda kupitia moja baada ya nyingine. Baada ya ujumbe wa Baba Levo huo, waliandika komenti ambazo zilikuwa zinasema kwamba kweli kabisa, na mtu akisema hivyo anabishi. Ni kweli kabisa, mtu akisema hivyo anabishi. Lakini huyu hapa alikuja akasema kwamba ila wanajua kama baba yao anasifia mwanaume mwenzake, wanajua kama baba yao anasifia mwanaume mwenzake, lakini unaongea fact japo tunakuona mwehu, lakini ni kweli Diamond kakusaidia sana, unaona. Lakini huyu hapa alikuja akasema yani baada ya kumshukuru Allah, wewe jamaa wewe wa ajabu sana, alafu watoto watakuona bwege. Baada ya kumshukuru Allah, we jamani wa ajabu sana, watoto watakuona bwege. Lakini huyu hapa bado Christmas tu tuanze kukusaidia. Bado Christmas mbili tuanze kukusaidia. Yani wewe una mdomo tu, yani wewe una mdomo sana. Chawa Pro Max fundi majumba. Huyu aliandika Chawa Pro Max fundi majumba, nakupenda hapo, hapo tu, nakupendea hapo tu hudanganyi, nakupendea hapo tu hudanganyi. Lakini huyu hapa alikuja, cha msingi nishajua baba angu mkwe, baba mkwe Baba Levo anapenda nini, hilo halina shida, tupo pamoja kiongozi, nimebook. Lakini huyu hapa alikuja akasema sasa baba yao chawa mkubwa Tanzania, kwa nini wasipende raha? Sasa baba yao ni chawa mkubwa Tanzania, kwa nini wasipende raha? Ulikuwa kama choko hivi, ulikuwa kama choko hivi. Lakini huyu hapa alikuja akasema kwamba na hizo peace lazima Mondi anazisubiri kwa hamu, na hizo peace lazima Mondi anazisubiri kwa hamu, malaya aje anamsubiri. Lakini huyu hapa anakuja akasema ya kwamba niandalie mboga nije kunyadua, niandalie mboga nije kunyadua. Huyu alisema ya kwamba Baba Levo bana mwandalie mboga aje kunyadua. Lakini huyu hapa alikuja akasema ya kwamba na waangeliwa na mamba, na waangeliwa na mamba huko kijijini sasa. Da, lakini huyu hapa alikuja, da we jamaa una matusi ya rejareja mpaka kwa watoto wako. We jamaa una matusi ya rejareja mpaka kwa watoto wako, jinsi ya kufanya. Lakini huyu hapa jamaa mbona mto tena mtoto bwege. Lakini huyu hapa alikuja akasema akili hauna na wewe jamaa ni poko sana. Da ila Baba Levo bwana, da ila Baba Levo bwana. Lakini huyu hapa alikuja yaweke mbali na bosi wako usije kusema sikukuambia, waweke mbali na bosi wako usije kusema hawakukwambia. Lakini huyu hapa alikuja akasema muda ukifika watazipata, muda ukifika watazipata. Lakini na una watoto wa kike wote, inafaa tuwe marafiki mapema ili nilete mahali ya kifaranga cha kuku. Na watoto wa kike natakiwa uwe rafiki na huyu shabiki yako. Lakini huyu hapa alikuja akasema kwamba tunawasubiria wakue kidogo tuanze mambo yetu wajuba. Tunasubiri wakue kidogo. BABALEVO baba si ana hela saizi, baba si ana hela saizi. Lakini huyu hapa alikuja akasema ya kwamba sio kwa chawa hongera, sio kuwa chawa hongera bana. Lakini huyu hapa alikuja da, we jamaa unajua kwenda na upepo, we jamaa unajua kwenda na upepo. Lakini huyu hapa siku hizi bila kiki hamtoboi paka kwa watoto. Lakini huyu hapa alikuja akasema BABALEVO Mungu akuzidishie, kwani unaona juhudi za mtu kaka. BABALEVO Mungu akuzidishie, unaona juhudi za mtu kaka, ungelimwaga na mamba huko, mngeliwaga na mamba huko mtoni. Lakini huyu hapa alikuja akasema ila wewe jamaa fala sana. Lakini wewe jamaa fala sana. Chuchu saa sita baba mkwe huyu, chuchu saa sita baba mkwe. Ujumbe BABALEVO wewe kichwa maji. Ujumbe gani BABALEVO wewe kichwa maji? Lakini huyu hapa wanafanana kwa matusi. Big up kwa kutuonyesha walichowapa mama. Big up kwa kutuonyesha walichotupa mama. Lakini huyu hapa kwa nini unaoingiza watoto katika utafutaji wako? Kwa nini tu usingeandika hata caption kama hiyo? Sawa, tunajua Diamond Platnumz amekusaidia, lakini sio paka kuandika haya matoto. Haya matoto. Lakini BABALEVO, lakini huyu hapa alisema baba mkwe, hivi lile Lamborghini langu lishatengenezwa? Baba mkwe lile Lamborghini lake lishatengenezwa, lakini nimecheka, nimekumbuka enzi zangu. Da, haya maisha sio poa. Amecheka da, amekumbuka maisha, enzi zake, haya maisha sio poa. Lakini huyu hapa alikuja akasema BABALEVO unajua kulipa fadhila, aliyekuweka mjini huogopi kumtangaza wala huoni tabu kusema kama mtu fulani ndo amekuweka mjini, lakini mtu mwingine hawezi kukubali kujishusha hivyo. BABALEVO huyo bana, watu wanampa hongera kwa kuweza kurudisha fadhila kwa mtu aliyemweka mjini. Wapeleke Buguruni Kibonga wakaungane na wenzao washakuwa kaka. Lakini huyu hapa alikuja baba ni baba tu, ukijishughulisha kwa kaka ni kwa nguvu kubwa. Hata hivyo unahitaji pongezi na sasa matunda yake yanaonekana. Endelea kumuomba Mungu ampe maosho marefu, maisha marefu, sio maosho. Uliandika maosho, unatakiwa uandike maisha, pole, ila endelea kutupa ujasiri wa kupambana. Napenda sana Mungu aendelee kumpa uzima na isha maishani, maisha marefu BABALEVO, say you amen. Maisha marefu sio maisho. Shule kidogo. Lakini huyu hapa alikuja akasema kwamba BABALEVO hawezi weka kitu moyoni. BABALEVO ni mtu ambaye hawezi kuweka kitu moyoni. Bro, though wakianza kumlika simu ukumbuke kuifuata hii posti, maana watakuwa baba yao alikuwa chenga sana. Wakianza kumlika simu bana, inabidi uifute hiyo posti. Maana watakuja kujua baba yao alikuwa chenga sana. Mpenzi msikilizaji wa chaneli yetu kabisa Safi Online, naomba uweke komenti zako hapo chini kuhusiana na alichokizungumza BABALEVO fundi majumba bana kuhusiana na watoto wake. Watoto wake kuwa wanapenda raha. Weka komenti yako hapo chini ili tuweze kushare mawazo mimi na wewe. Lakini kama hujasubscribe channel yetu, hebu nakuomba subscribe kwa kugusa maandishi mekundu yaliyoandikwa subscribe, na kisha itatokea kengele. Kengele hiyo iguse mara moja tu, utakuwa umejihakikishia kuwa wa kwanza kupata taarifa zetu pindi tu tutakapokuwa hewani. Asante.